Asante sana kwa kutuazima muda wako mtazamaji. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Philip Omondi. Shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS limedokeza kuwa mbolea ya serikali ya bei nafuu inayosambazwa kwa wakulima haijaafikia ubora unaofaa. Mkurugenzi mkuu wa KEBS Esther Ngari amesema kuwa utafiti wao umedhihirisha kuwa baadhi ya mbolea ambazo zimezuiliwa kwenye mabohari ya serikali hazijaafikia ubora unaofaa na wala hazipo kwenye orodha ya mbolea ya bei nafuu inayotolewa. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Kando na kuwa kumekuwa na malalamishi ya ukosefu wa mbolea ya bei nafuu ambayo serikali imetangaza kuwepo na hata kusambazwa kwenye maeneo mbalimbali, imebainika kuwa baadhi ya mbolea inayosambazwa haijapewa kibali cha ubora na shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS. Mkurugenzi mkuu wa KEBS Esther Ngari akifika mbele ya kamati ya kilimo kwenye bunge la kitaifa amekubaliana na malalamishi ambayo yamekuwepo kuwa mbolea hiyo haijafikia ubora unaofaa.
The product being distributed is not certified by Kenya Bureau of Standards. The product is not in the government subsidy program as per the information we have. Honorable Member, the product which Kenya Bureau of Standards initially certified is different from what has been seized from the various NCPB depots in the country.
Kulingana na Ngari, kuna kampuni ya SBL Innovative ambayo ilikiuka makubaliano yake ya mkataba na KEBS kutathmini ubora wa bidhaa zake haswa mbolea.
Because the way you put it, it's like you're saying it was during routine market surveillance. Now, routine market surveillance means that your officers are surveilling this product.
Our investigations revealed that SBL Innovate Manufacturers Limited engaged in the misuse of the KEBS standardization mark on a product that was not certified by Kenya Bureau of Standards.
Hata hivyo, kulingana na afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo Joe Kariuki, asema KEBS walitathmini ubora wa mbolea waliokuwa nayo na kuwapa kibali, na kuwa hizo kwenye mabohari ya NCPB si ile iliyopewa kibali wala si yao.
KEBS kwa nini hawajatoa results zile tuliwaambiwa watoe? Tunajiuliza. Hiyo ndio swali tunajiuliza, na tunataka tu watuambie, na ningetaka watoe result za silika ile tuliambia our main component. Hawa watu wote wamekataa, tunataka wazitoe, ndio kila mwananchi ajue ukweli.
KEBS inadai kuwa imeanzisha uchunguzi na vilevile kuifungulia mashtaka kampuni hiyo. Vuta ni vute ikiendelea, wakulima nao wanazidi kulalama na kuwa na imani mbolea itafika kwenye maeneo yao haswa kipindi hiki cha matayarisho ya upanzi. Wakati huo huo, KEBS imeondoa zaidi ya magunia 5,000 kwenye usambazaji wa mbolea. Daniel Kariuki, KTN News.
Wakati huo huo, Wizara ya Kilimo imetoa hakikisho kwamba mbolea